Dar es Salaam na Dar es Salaam tunazungumzia timu zile kubwa ambazo zina mashabiki wengi kama vile Young Africans, Simba Sports Club, hali kadhalika kuna Azam na timu nyingine ya Dar es Salaam ni African Lyon. Zimekuwa zikileta malalamiko na maombi mbalimbali kwamba bado hawajaridhishwa na kiwango cha uwanja wa Uhuru. Lakini katika kuliangalia hili Mheshimiwa Rais wa TFF Jamal Malinzi akawa amepokea malalamiko haya na akatuagiza mara moja tulifanyie kazi, lakini hasa idara ya ufundi chini ya Salum Madadi wameenda kulikagua hilo. Hizo dosari zilizoelekezwa na Simba alikadhalika na Young Africans awali kabisa, ni kweli zikaja tumezigundua hizo dosari zipo, hasa kwenye pitch kwamba ule mchanga wake wa mpira umekomaa katika dhana kwamba haujawa tena mpira, badala yake umekuwa umekomaa na unaweza ukamjeruhi au kumuumiza mchezaji. Na kwa msingi huo dosari baada ya kuiona kwamba na ukarabati wake, kwa kuwa marobota ya huo mchanga ule mpira tunao, ni kumuita fundi na kuweza kufanyia ukarabati mpya ule uwanja, na kwa msingi huo tumeusimamisha sasa. Hatutatumia tena uwanja wa Uhuru kwa sasa, badala yake tutatumia uwanja wa Taifa. Kwa hata mechi za weekend hii ambapo Simba atakuwa mwenyeji wa Majimaji ya Songea, halikadhalika African Lyon itaikaribisha Kagera Sugar siku ya Jumatatu. Hizo mechi ya Simba itachezwa Jumamosi. Hizo mechi zote sasa zitachezwa kwenye uwanja ule wa Taifa. Na kwa siku ya Jumapili ni kwamba kutakuwa na mchezo wa timu za wabunge ambapo utakuwa ni maalumu kwa ajili ya kuchangia wahanga waliopatwa na janga la tetemeko la ardhi kule mikoa ya kanda ya Ziwa, hususani Kagera, Mwanza na sehemu za mikoa mingine. Lakini kama nilivyokueleza kwamba kwa hiyo kwa muda tunarudi sasa kwenye uwanja huu, lakini wakati huo ukarabati kule ukiendelea, hatutarudi kule mpaka ule ukarabati au ule uwanja utengamae kweli kweli, ili pengine hizi timu nazo zijiridhishe kamati zao za ufundi kwamba sasa kweli tunaweza kuweza kutumia na tukautumia kwa ajili ya ligi hapo baadaye. Au ukarabati tunatarajia unaweza ukaenda kwa takriban kati ya wiki 2 mpaka 3 hivi, lakini endapo usipokamilika basi kwa sababu tuna uwanja huu bado wa Taifa, ligi itakuwa ikichezwa hapo.